Habari ya wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania popote pale ulipo, karibu katika habari na matukio ya wiki hii yanayohusu kanisa la Adventista wa Sabato ambayo tumekukusanyia kwa juma hili. Jina langu ni Abishagi Mpoki na miongoni mwa habari tulizonazo. Kanisa la Adventista wa Sabato limesema lina wajibu wa kuwahudumia watu wenye mahitaji maalumu. LTF imezindua mpango wa makuzi ya watoto kiroho kupitia programu inayojulikana kama Begi Langu la Kanisani. Na idara ya wanawake jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania SEKI wamefanya kongamano maalumu la maombi katika kanisa la Adventista wa Sabato Kigogo Fresh jijini Dar es Salaam. Kwa hayo na mengine mengi, tafadhali usiondoke, hivi punde tunakuletea taarifa kwa kina zaidi. Naam, karibu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, habari na matukio ya wiki. Tunaanzia pale mkoani Pwani. Mkurugenzi wa idara ya huduma wezeshi katika jimbo la ukanda wa Bahari ya Hindi, Mchungaji Zeti Batista Ndola amesema kanisa la Adventista wa Sabato lina wajibu wa kuwahudumia watu wenye mahitaji maalum. Abel Sebastian Kinyongo anatujuza zaidi.
Mchungaji Ndola amesema hayo katika kilele cha juma la idara ya huduma wezeshi iliyofanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mwongozo, na kuongeza kuwa kanisa linapaswa kuendelea kuboresha miundombinu hasa katika majengo na huduma muhimu ili iwe rafiki kwa kundi hilo.
Kila mahali kanisa la Waadventista lilipo, tuhakikishe ya kwamba kwanza tunatengeneza miundombinu ya majengo ambayo inawapatia nafasi ya kushiriki. Majengo yetu yanapojengwa, yajengwe yakiwa na rampu ya mahali ambapo kuna hakuna ngazi, lakini kitimwendo kinaweza kuteleza na kupanda, na vibweta pia, kwa sababu kuna wakati ambapo mtu wa kitimwendo atahitaji kwenda pale ili kutoa tangazo ama huduma fulani, kufanya huduma fulani ya kiroho ama kufanyiwa huduma fulani ya kiroho kwenye vibweta vyetu. Lakini pia maliwato zetu zijengwe katika namna ambayo zitawafanya wale ambao wana mahitaji maalum waweze kuingia bila shida.
Kwa upande wake, mratibu wa huduma wezeshi kanda ya Manzese na Kibaha katika kanisa la Waadventista wa Sabato Jerusalem Kiango amesema watu wenye mahitaji maalum ni kama watu wengine waliojaliwa karama na vipawa mbalimbali, huku Omega mkalimani wa lugha ya alama akisema ni makosa kuwaonea huruma watu wenye mahitaji maalum badala ya kuwatengenezea mazingira ya kuwapatia fursa.
Niwaambia watu ya kwamba watu wenye mahitaji maalum ndani yao Mungu ameweka talanta na vitu mbalimbali. Utofauti wetu na wao ni kwamba wao hawasikii, sisi tunasikia. Wao hawaoni, sisi tunaona. Ni walemavu wa ngozi, wengine ngozi zetu ziko sawa, wengine wana utindio wa ubongo, wengine. Huo ndio tofauti mkubwa, na tunapaswa kujua ya kwamba wote Mungu ameweka vitu ndani yetu.
Lakini pia hawa watu hawahitaji huruma, wanahitaji wapewe nafasi tu. Tenda haki, wape nafasi, watendee haki, hapo itakuwa vizuri. Tusiwahurumie sana tukapita, hapana, tunakosea. Tunachotamani ni kuwatengenezea mazingira mazuri ili waonyeshe kitu ambacho jamii inahisi hawezi kukifanya. Ukiwatengenezea mazingira mazuri, hakika wanafanya.
Aidha, mchungaji wa kanisa la Mwongozo amesema huduma hiyo kufanyika katika kanisa hilo imeleta uelewa zaidi ya jinsi ya kufanya uinjilisti kwa kundi hilo lisilopewa umuhimu katika jamii.
Tumekuwa na wakati mwema sana katika kanisa la Mwongozo kwa habari ya uinjilisti. Kwa ina maana hapa tena wamepata hatua moja au jiwe moja kwenda kwenye kazi hii kubwa sana ya uinjilisti, kuwafikia watu ambao wana mahitaji maalum kwa sehemu kubwa. Kwa ina maana hii inaongeza chachu zaidi kwamba tuna kazi ya kufanya.
Utafiti unaonyesha idadi kubwa ya viziwi pia hupata shida ya kuongea. Amani Lugwisha ni daktari kutoka hospitali ya Muhimbili. Hapa anafafanua uhusiano wa kusikia na kuongea.
Hii mishipa ya sikio na mishipa ya kinywa inashirikiana, hii inayotoa sauti na hii inayomwezesha mtu kusikia. Kwa hiyo inapokuwa imeathirika, maana yake huyo mtu hatakuwa na uwezo mzuri wa kuongea, na kama hana uwezo mzuri wa kuongea, na vile vile hatakuwa na uwezo mzuri wa kusikia.
Naitwa Abel Sebastian Kinyongo.
Shukrani Abel Sebastian Kinyongo kwa taarifa hiyo. Tutoke hapo tuelekee pale mkoani Mbeya ambapo jimbo la Ziwa Tanganyika kanisa la Adventista wa Sabato limezindua mpango wa makuzi ya watoto kiroho kupitia programu inayojulikana kama Begi Langu la Kanisani. Sharifa Mgarulo ana taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya uzinduzi huo, mwenyekiti wa jimbo la Ziwa Tanganyika Mchungaji Steven Ngusa amewaasa wazazi kuendeleza kuwalea watoto katika maisha ya kiroho hata wapo nyumbani na si tu wakiwa kanisani.
Kwa sababu tumezindua programu hizi kwa ajili ya watoto, nitoe wito kwamba programu hii isikomee kanisani, mzazi aifikishe nyumbani. Kwa ujumla, tunatoa wito pia kwa makanisa kwenda kuziweka sawa hizi programu kwa kanisa, lakini kuzipeleka kwa wazazi nyumbani, ili wazazi nyumbani waweze kuwaimarisha watoto wao kiroho. Tunaandaa watoto kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Naye Bi Victoria Matias Nkwera ambaye ni mkurugenzi wa idara ya huduma wanawake na watoto jimbo la Ziwa Tanganyika amesema kupitia programu hiyo watoto watakuwa vyema kiroho na hata maisha yao kila siku kwa jamii.
Lengo la uzinduzi huu ni kuwajenga watoto kiroho katika jimbo la Ziwa Tanganyika. Ninaomba waweze kupokea hili jambo ambalo tumelizindua leo na waende wakalifanyie kazi kuanzia majumbani mwao, maana ibada ya kweli inaanzia nyumbani. Hiyo itawajengea watoto kwamba wabaki kwenye mstari wa neno la Mungu, wabaki kwenye maadili ya neno la Mungu.
Ninaitwa Mchungaji Lameki Laurenti Maiga, mkurugenzi wa idara ya uwakili, majengo, amana na ATAPE katika jimbo la Ziwa Tanganyika. Siku hii tumekuwa na msisitizo maalum kwa ajili ya watoto wetu, namna ya kuendelea kuwafanya kuwa mawakili waaminifu kwa Mungu. Tumewatia moyo wazazi kuwasaidia watoto wao kuendelea kuwa mawakili waaminifu katika nyanja zote za uwakili, uwakili wa muda, uwakili wa mali, uwakili wa talanta ambazo Mungu amewabariki.
Akizungumza kwa niaba ya wazazi, Musa Joshua Masumbuko ameshukuru kwa uzinduzi wa programu ya maisha ya kiroho kwa watoto kwani itawasaidia katika makuzi yao.
Namshukuru sana Mungu kwa namna ambavyo ameiwezesha programu hii ya watoto wetu kuweza kufanyika katika kanisa hili, ambapo kimsingi programu hii imeleta mguso kwa watoto lakini na kwa wazazi pia. Hivyo basi mimi binafsi kama mzazi ninashukuru na nilipokea hili, na ninahamasisha wazazi wenzangu ya kwamba katika hatua fulani tuendelee kuwasaidia watoto hawa wafanye kinachowezekana, tuwanunulie mabegi yao, lakini pia tuwapatie yaliyo mahitaji yao, kusudi katika hili wakuwe wakimpendeza Mungu pamoja na sisi kama wazazi.
Nao watoto ambao hasa ndio walengwa katika uzinduzi huo wameonyesha shukrani zao kwa kanisa na kwa wazazi pia.
Katika begi hili tutahifadhi vitu vyetu vya kiroho kama Biblia na lesoni na vitu mbalimbali.
Na ninawashukuru wazazi kwa kutununulia mabegi, na ninaahidi kwamba nitakuwa nakuja na Biblia kila siku na nitamwomba Mungu aweze kunisaidia ili niweze kukua kiroho.
Nikiripoti kutoka Sumbawanga, mimi ni Sharifa Mgalulo.
Shukrani Sharifa Mgarulo kutoka hapo Sumbawanga kwa taarifa hiyo, na turejee hapa jijini Dar es Salaam. Idara ya wanawake jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania SEKI imefanya kongamano maalum la maombi katika kanisa la Adventista wa Sabato Kigogo Fresh jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumlilia Mungu na kuwasogeza zaidi miguuni kwake kwa mambo ya kiroho, uchumi na uinjilisti. Amani Msoma anatujuza zaidi.
Akizungumza katika kongamano hilo, mkuu wa idara ya wanawake kanisa la Mbezi Luis na mwenyekiti wa kamati ya wanawake jimbo la SEK Egra Kerenga amesema kongamano hili halina kusudi la maombi tu, bali ni fursa ya wanawake na kina mama kujifunza namna nzuri ya malezi kwa vijana na mabinti zao.
Mara nyingi wanawake wengi na sisi hasa ambao ni Waadventista wa Sabato tumedhani kwamba mambo Shughuli na makongamano haya ya wanawake ni kujifunza mambo fulani fulani kama kitchen party. Mtazamo huo sio, mtazamo huu ni wa kiuinjilisti, na ndiyo maana wanawake wanaongezeka kila tunapokwenda. Ninategemea kabisa kongamano lijalo la maombi tutakuwa na wanawake 1000. Wanawake hawa wamepikwa ipasavyo kwenda kufanya uinjilisti kuanzia katika familia zao, jamii inayowazunguka na kanisa kwa ujumla.
Kwa upande wake, Mchungaji Leonard Mbaga ambaye ameendesha programu ya maombi katika kongamano hili ametoa wito kwa makanisa mengine kuona fursa hii na kuifanya ili na wao wapate mbaraka huu katika kipindi hiki cha siku za mwisho.
Mikutano hii imekuwa mikutano ya mbaraka mkubwa. Nitoe wito kwa sehemu zingine zote zile ambazo wanaweza kufanya kitu kama hiki, makanisa, mitaa, watu mbalimbali wanaweza kufanya kitu kama hiki. Wanawake ni jeshi kubwa, asilimia kubwa kanisani leo walioko wengi ni wanawake pamoja na watoto. Kwa hiyo hili jeshi likielekezwa kwenye maombi, kumtegemea Mungu, likamjua vizuri Mungu, dunia yote itaokolewa kwa ajili ya uzima milele.
Naye mkufunzi wa masomo ya ujasiriamali katika kongamano hili Sergeant Weston pamoja na baadhi ya wanawake waliohudhuria katika kongamano hili wamekuwa na haya ya kusema.
Kuna mwitikio mkubwa wa vile ambavyo tulifundishana namna ambavyo tunapaswa kufanya, namna ambavyo tunaweza tukapangilia mambo yetu, kutrack matumizi yetu, kujua tunatumia kiasi gani, lakini pia na kutumia vile vidogo tulivyo navyo kwa ajili ya kuvikuza na kuwa katika sehemu ambayo Bwana ametubariki tuweze kufanya hivyo.
Ni waase vijana, wanawake, mabinti, muweze kuwepo katika makongamano na tunapoyasikia, hebu tutumie nafasi ya kuwepo. Zamani sisi hatukuwa na makongamano ya namna hii, lakini vijana ninyi mabinti, makongamano haya yapo kwa ajili ya wanawake. Sasa unaposikia kama binti, kubali kuwepo kwa sababu yatakusaidia katika malengo ya wewe kuwa mama bora.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli tumeweza kujifunza vitu vingi, na kuanzia leo tunaamini wanawake wote tuliohudhuria hapa tutaweza kubadilika na tutaweza kuongeza vipato vyetu kutokana na masomo tuliyojifunza hapa.
Aidha, mkurugenzi wa huduma idara ya wanawake na watoto jimbo la Seki Sipora Molontalima ameonyesha shukrani zake za dhati kwa mwitikio wa wanawake waliouonesha katika kongamano hili.
Ni washukuru sana wanawake wote kutoka kanda zote ndani ya Conference ya Kusini Mashariki kwa mwitikio mzuri. Tumekuwa na changamoto wakati mwingine wazee wa kanisa hawasomi barua kwa wakati, na hivyo kupunguza ile idadi ya wanawake ambao wanapaswa kuja kwenye maombi. Nitoe wito kwao wahakikishe kwamba wanawapa taarifa mapema ili tuendelee kumtukuza Mungu katika mikutano hii. Lakini pia kwa wanawake, naamini wametambua nguvu kubwa iliyopo katika maombi. Hivyo mwisho wa maombi haya ikawe ni mwanzo wa maombi katika eneo letu la familia binafsi, lakini watoto na kiuhalisia kanisa zima likabarikiwe na huduma ambazo tunazipata katika mikutano hii.
Nikiripoti kutoka Kigogo Fresh, Dar es Salaam, Amani Msoma, Hope Channel.
Shukrani Amani Msoma kwa taarifa hiyo. Tutoke hapo tuelekee pale mkoani Simiyu ambapo shule zinazomilikiwa na kanisa la Adventista wa Sabato zimeshauriwa kuendelea kupandikiza roho ya utume kwa wanafunzi kupitia uinjilisti ili wanapokuwa watu wazima waweze kutambua karama walizopewa na Mungu. Kutoka mkoani Simiyu, Anita Balingilaki anatujuza undani wa taarifa hiyo.
Haya yamesemwa na Mchungaji Peter Shigera wakati akihitimisha mafunzo ya uinjilisti yaliyotolewa kwa wanafunzi wanaosoma shule ya Kusekwa Memorial iliyoko mjini Bariadi ambayo inamilikiwa na kanisa.
Tulikuwa tumekuja hapa kwa ajili ya kulenga vijana wetu kuendelea kuwapandikizia roho ya utume, si masomo tu wanayoyapata mengine, bali wajifunze pia namna ya kumtumikia Mungu. Maana hata neno la Mungu linasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Budi tuje na mbinu hii ya kuandaa vijana wakangali wadogo kutoka katika mashule, kuanza kubaini vipaji vyao, karama zao ambazo wakiendelea kukua wanajitambua ya kwamba nina uwezo katika swala la kuhubiri, nina uwezo katika swala hili, basi inakuwa ni rahisi kwao kuja kukata shauri wanapokuwa watu wazima kumtumikia Mungu. Na hata kama watasoma na kwenda katika fakati zingine wakawa madaktari, wakawa whatever katika shughuli mbalimbali, lakini bado wanayo nafasi na idea ya kumtumikia Mungu kwa sababu wamefundishwa masuala ya kiuinjilisti wakingali bado wadogo kutoka katika mashule.
Awali wanafunzi wa shule hiyo walikuwa wakipata nafasi ya kuhudumu, lakini walikuwa hawajafundishwa namna ya kuhubiri Injili.
Vijana waliopokea semina hizi za uinjilisti kwanza wamefurahia kwa sababu walikuwa wanapata chansi za kuhudumu, lakini walikuwa hawajafundishwa namna ya kuhubiri Injili, namna ya kuwafikia watu. Kwa hiyo wamelipokea kwa furaha, na hata ikitokea wao wenyewe wameondoka hapa wakawa madaktari, wakawa mainjinia, mapiloti, wakawa hata watu wa namna gani, tunaamini kwamba watakuwa ni watu ambao wanafanya kazi zao za kila siku, lakini huku wakifanya kazi ya kuleta watu kwa Yesu.
Kwa hiyo tunachokitegemea sasa hivi baada ya mafunzo haya ni vijana kuingia kazini mwa Bwana, hasa wanapopata nafasi ya kuweza kueneza Injili kupitia mafunzo walioyapata, kwa sababu mafunzo yetu yalikuwa yamejikita katika sehemu kuu mbili, kwa uinjilisti wa mtu binafsi, lakini na uinjilisti wa public, kwa maana ya mahubiri ya hadhara.
Kupitia mafundisho hayo wapo waliojua kweli na kukubali kwa hiari yao kubatizwa, akiwemo Liku Innocent, na kupitia mafundisho hayo wanaahidi kuingia kazini mwa Bwana kwa kueneza Injili.
Kabla ya hapo tulijua tu kuhubiri bila mpangilio wowote. Mtarajie kuona vijana wa Kusekwa tunafanya uinjilisti mkubwa na kuwahimiza vijana wenzetu walioko nje kufanya kazi ya Bwana.
Na natumai hata wale ambao nitaenda kuwainjilia, nitaenda kuambia neno la Mungu, natumai watalipokea. Mungu yupo kila sehemu. Na pia dini ya Sabato nimetokea kuipenda kwa sababu ni dini ambayo inafundisha kweli, sio kama dini zingine.
Natarajia kwamba nitakuwa mwinjilisti mkubwa wa kimataifa, na nataka kupeleka ujumbe kwa watu na kuwavuta marafiki wangu, ikiwezekana jamii nzima inayonizunguka na kila mmoja ambaye ananiangalia, basi akamuone Yesu katika maisha yangu.
Wito unatolewa kuandaa wanafunzi kwa ajili ya kazi ya Mungu ili kuwalinda kuja kuwa watumishi wazuri.
Wito wangu kwa wasikilizaji na watazamaji wote, viongozi wote wa taasisi kama hizi zenye mashule ambao bado walikuwa hawajafanya mpango huu, waige mfano huu kutoka katika shule hii ya Kusekwa Memorial Secondary School, kuanza kuwaandaa watoto, kuwaletea semina za uinjilisti, kuandaa watoto kwa ajili ya kuingia katika utumishi wa kazi ya Mungu. Ikiwa watafanya hivyo masekondari yetu yote ya shule zetu za kanisa, itakuwa vizuri, tutajikuta tunatengeneza na kuandaa vijana wengi ambao hapo baadaye watakuja kuwa watumishi wazuri wa kumtumikia Mungu.
Na mashule mengine ambayo yanaendeshwa aidha kwa misingi ya kidini, ninawasihi pia viongozi wa mashule hayo waweke msingi pia na msisitizo wa kutosha katika kuandaa vijana pia kuwa watumishi bora wa Mungu.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Anita Balingilaki, Hope Channel Tanzania.
Shukrani Anita Baringilaki kutoka hapo Bariadi mkoani Simiyu kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, habari hiyo ya Anita Baringilaki kutoka pale Bariadi natupeleka katika mapumziko mafupi. Kumbuka hizi ni habari na matukio ya wiki ya kanisa la Adventista wa Sabato ambayo tumekukusanyia kwa juma hili. Narudi hivi punde.
Tanzania Adventist Secondary School TAS ni shule inayomilikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Inakukaribisha ewe mzazi mlezi kumleta mwanao kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2026. Lakini pia shule ina nafasi za kuhamia kwa kidato cha tatu na kidato cha tano, bila kusahau nafasi za QT na PC zinapatikana. Shule ni ya wavulana na wasichana na ni shule ya bweni na kutwa, na gharama zetu ni nafuu mno na himilivu. Shule ipo Usa River, Arusha, karibu na chuo kikuu cha Arusha na mbuga ya wanyama ya Arusha, Arusha National Park. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia nambari zifuatazo 0629141691 au 0755945877. Mlete mwanao TAS kwa elimu na malezi bora.
Wanatasi wote huamini kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Karibu TASI.
Bwana ametupatia neema kubwa ya kuwa sehemu ya kazi yake hapa duniani. Kazi hii inahitaji mikono yetu, inahitaji mioyo yetu, lakini pia inahitaji rasilimali zetu ili izidi kusonga mbele.
Ulimwengu huu unahitaji nuru ya Injili. Kupitia vyombo vya habari, tunaweza kuufikia ulimwengu huu kwa haraka.
Vyombo vya habari ni kiango kinachobeba mwanga unaoangaza giza la ulimwengu. Ili chombo hiki kiwe kiango thabiti cha kubeba nuru ya Injili, kama Biblia isemavyo katika Mathayo 5:15, kinahitaji ushiriki wako katika kukiwezesha kwa rasilimali ambazo Mungu amekubariki.
Mwenyezi Mungu ametupa nafasi ya kipekee kushiriki mbaraka huu kwa kazi hii takatifu kwa kutoa sadaka yako na michango yetu kuweza kuwezesha vyombo hivi. Toa sadaka yako kupitia namba ya M-Pesa 0745 32 35 25. Jina litokee SDA Church. Lakini pia unaweza shiriki kupitia lipa namba ya Mixx by Yas kwa namba 60 25 197. Jina litatokea Tanzania Adventist Media Channels. Lakini pia unaweza shiriki kupitia namba ya akaunti kwa benki ya CRDB kwa namba 01 50 45 28 83 000. Jina ni Morning Star Radio FM. Mungu akubariki.
Kila shilingi unayotoa inahubiri, inajenga, inasaidia, inawavuta wengine kwa Kristo.
Usihangaike tena ikiwa una mradi wa ununuzi wa vyombo vya mawasiliano kwa ajili ya usikivu kanisani, shuleni au kwa ajili ya shughuli za kijamii. Wasiliana na Dr. Music kwa nambari ya simu 0755780604 au tembelea tovuti yetu www.drmusic.co.tz. Gharama nafuu, ubora wa juu, quality within budget.
Dr. Music ni kampuni maridadi ya Kitanzania ya muziki.
Namna hiyo tunazidi kusonga mbele na matukio ya wiki yanayohusu kanisa la Adventista wa Sabato. Karibu tusonge mbele tukielekea pale jijini Dodoma. Mwenyekiti wa jimbo la CTF Mchungaji Philbert Mwanga ametoa wito kwa waumini kujitoa kwa kazi ya Mungu. Jennifer Mrema anatujuza zaidi.
Akizungumza kwenye kilele cha ukusanyaji wa sadaka hiyo, Mchungaji Mwanga amesema kuwa anashukuru kwa namna waumini wanavyojitoa kufanya kazi ya Mungu kwa mawazo na sadaka zao.
Jambo la pekee ni kwamba tulienda nyumba kwa nyumba kutembelea washiriki, kuongea nao, lakini ndani ya kazi hiyo ya kutafuta sadaka pia kuna watu waliojitoa kwa ajili ya ubatizo. Niwapongeze washiriki wote ambao wameshiriki huduma hiyo leo, wachungaji waliofanya kazi kubwa ya kuandaa washiriki pamoja na wazee wa makanisa na wale viongozi wa kamati ya ujenzi ya CTF na ya mikoa yote ya Iringa, Dodoma pamoja na Kiteto. Bwana apate kuwabariki sana kwa kazi kubwa ambayo mmefanya. Tunashukuru maana tumekuwa na mwitikio mkubwa mzuri katika maandalizi yote yaliyofanyika.
Naye Mchungaji Jeremia Adonisia, mchungaji wa mtaa wa Kizota, amewashukuru waumini kwa namna wanavyojitoa kwenye kazi ya Mungu kwa sala na sadaka.
Tumekuwa tukitembelea na tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa jinsi ambavyo tumetembelea, watu wamepokea, walipokea ujumbe, lakini pia walikubaliana na kile ambacho tulikuwa tunawapelekea kuhusiana na ujenzi wa ofisi na wakajitoa kwa ajili ya ujenzi wa ofisi. Binafsi nimemwona Mungu kwa jinsi ambavyo ametenda kazi pamoja na mtumishi wake, lakini mimi pia nimebarikiwa kwa jinsi ambavyo tumeingia katika nyumba na kuomba pamoja na waumini na washiriki, walio washiriki na hata wasio waumini. Kuna mahali kwingine tumeenda katika nyumba za wasio waumini na bado wamepokea mpango huu.
Nao baadhi ya washiriki wa mtaa huo wa Kizota Wameshukuru wachungaji kwa namna wanavyotoa hamasa ya ujenzi pamoja na kutembelewa nyumba kwa nyumba kuhamasishwa kwa ajili ya ujenzi huo.
Hamasa hii inakuja kwetu kwa washiriki kwa kutambua kwamba kila kitu tulicho nacho ni imetokana na Mwenyezi Mungu alivyotupatia, na hivyo tunapaswa kumtolea yeye kama shukrani.
Nimefurahi kutembea na wachungaji kwa ajili ya swala zima la jenga CTF. Nimelipokea na naahidi kuendelea kulifanyia kazi, lakini pia ninawaomba Waadventista wote wa Sabato wajumuike katika hili swala ili kukamilisha jengo hilo, kwani ni manufaa yetu sisi sote Waadventista, lakini pia ni kwa ajili ya jamii nzima inayotuzunguka.
Na kiongozi mkuu wa jimbo la Kati mwa Tanzania, na amekuja katika kufanya kuhamasisha kuhusu utoaji kwa ajili ya ofisi zetu za jimbo. Na juma lililopita pia wamekuwa wakipita nyumba kwa nyumba, na miongoni mwa nyumba ambazo zimetembelewa pia ni kwangu pale wametembea, na walikuta familia na walitueleza jinsi ambavyo kuna mahitaji katika ukamilishaji wa jengo lile kwa ajili ya ofisi za CTF. Na mchungaji alikuwa akiuliza kila mmoja katika familia, wewe utatoa kiasi gani, wewe utatoa kiasi gani? Na familia ilimpa ushirikiano, wakasema kiasi.
Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Jennifer Mrema, Hope Channel, Tanzania.
Shukrani Jennifer Mrema kwa taarifa hiyo kutoka hapo Dodoma. Na tutoke hapo tuelekee pale mkoani Mbeya ambapo waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato kanda ya Mbalizi wametakiwa kulijua kanisa pamoja na misingi yake katika utendaji wa utume ulimwenguni. Baraka George anatujuza zaidi.
Wito huo umetolewa na Katibu Mkuu wa Konferensi Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Lupakisye Mwakubelo Mwakasweswe, wakati akitoa elimu juu ya malezi ya washiriki na namna ya kulifahamu kanisa. Mchungaji Mwakasweswe ameeleza umuhimu wa semina hizo, huku akiwahimiza waumini kulijua vizuri kanisa pamoja na misingi yake.
Waumini wanapokuja ndani ya kanisa, tumeitwa kuwalea na kuleana. Malezi yanahusiana na jinsi ambavyo waumini wanaendelea kubaki ndani ya kanisa na kuendelea kulitambua kanisa na kuendelea kulifahamu kanisa na kudumu ndani ya kanisa. Yanapokosekana malezi, adui anapoingia ndani ya kanisa ni rahisi sana kwa muumini kuacha kumwamini Yesu Kristo.
Sambamba na hilo, semina hizi zimeenda pamoja na uelimishaji wa namna kuhifadhi taarifa za waumini kidigitali.
Semina hizi zinalenga kutunza taarifa ambazo washiriki pamoja na wakuu wa idara mbalimbali wanazifanyia kazi pamoja na makarani na kuzitunza kwenye mifumo ambayo imeletwa na kanisa kuanzia ngazi ya General Conference mpaka kanisa mahalia. Kwa hivyo taarifa hizi zinapokuwa zikitunzwa zinakuwa ni za wazi kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu kabisa ya kanisa.
Mchungaji Eldrick Kiswaga na Mchungaji Rafael Barton Mwambenja ni miongoni mwa walezi wa kiroho walioshiriki semina hizo. Hapa wanaeleza namna elimu hiyo itakavyowasaidia waumini katika kuendelea kuifanya kazi ya utume kwa kufuata taratibu za kanisa.
Mafundisho yametubariki kulifahamu kanisa la Sabato, uimbaji wa Kiadventista, maisha ya Kiadventista, pamoja na mtindo mzima wa maisha na jinsi ambavyo tunapaswa kuhusiana matukio ya siku za mwisho, ambapo watu wengi wamefika mahali ambapo wakati kutolifahamu kanisa wameliacha kanisa, lakini semina leo imekuwa pekee sana.
Wajue upekee wa kanisa lao na sambamba na hilo itawasaidia kujua kwamba kanisa hili ndio chombo pekee ambacho Mungu amekiweka kwa ajili ya kuwakusanya watu wake kwa ajili ya safari ya uzima wa milele.
Baadhi ya waumini waliweza kushiriki kupata elimu hiyo, nao walikuwa na haya ya kusema.
Kupitia semina hizi nimeelewa vizuri kwamba kumbe kama washiriki tunatakiwa kulifahamu kanisa. Kitu ambacho kimenivutia sana hasa historia ya kanisa, jinsi lilivyoanza na jinsi mpaka tulivyo leo.
Kipekee nimebarikiwa sana na semina hizi. Unajua kuna muda nilikuwa nahisi kama kanisa nalifahamu vizuri, lakini kumbe bado tunatakiwa kujinyenyekeza miguuni pa Mungu kwa ajili ya kujifunza ili tuendelee kulijua kanisa la Mungu.
Semina hizi zimedumu kwa muda wa siku mbili katika shule ya sekondari ya Unika ikijumuisha mitaa zaidi ya mitatu ya kanda ya Mbalizi. Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Baraka George, Hope Channel Tanzania.
Shukrani Baraka George kutoka mkoani Mbeya kwa taarifa hiyo, na turejee hapa jijini Dar es Salaam ambapo washiriki wametakiwa kujiunga na chama cha wanataaluma na wajasiriamali cha kanisa la Waadventista wa Sabato, yani ATAPE, ndani ya kanisa ili kuungana kwa pamoja katika kuifanya kazi ya Mungu. Samuel Po anatujuza zaidi.
Hayo yamesemwa na mchungaji Godliven Ngesi anayechunga mtaa wa Chuo Kikuu jijini Dar es Salaam alipokuwa akihitimisha semina kwa wanaATAPE katika kanisa la Waadventista wa Sabato Golani jijini Dar es Salaam.
Tulijifunza umuhimu wa kufanya kazi na kwa namna gani Mungu anatuhitaji tuwe waaminifu katika kazi na majukumu tunayoyafanya ili basi tuweze kupata pesa kwa ajili ya kujikimu sisi, familia zetu, kanisa la Mungu na kuhudumia jamii. Na kwa namna hiyo tunaungana na kanisa la Mungu katika union yetu katika juma hili la ATAPE kusema ya kwamba sisi ni sauti moja. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya masomo haya, maana yanatuongoza katika kufanya utume kama kanisa linavyohamasisha na kutia moyo kuwa na sauti moja 27 kuhubiri Injili na kufikisha utume kwa wote.
Emmanuel Tangale ni mwenyekiti wa ATAPE katika kanda ya Kimara, amesema ili kuimaliza kazi ya utume lazima kila mtu ahusike kwa kutumia talanta yake.
Lengo ni kwamba kazi ya utume ni lazima tushikamane kwa pamoja, kwamba kila mmoja ana talanta yake ambayo Mungu amempa na kila mmoja ana ujuzi wake. Sasa tukiweka pamoja, kazi ya Bwana inaweza ikasonga mbele. Lakini pia kama professional tuweze kutambuana ndani ya kanisa. Nawachagiza kwamba washiriki wote katika field ya ECF kwamba ni lazima kama ATAPE tuwe kitu kimoja kwa ajili ya kupeleka injili ya Bwana.
Kwa upande wake, mratibu wa ATAPE katika kanisa la Waadventista wa Sabato Golani, Profesa Pendo Malangwa, amesema semina hiyo imekuwa na msisitizo wa watu kuifanya kazi ya Mungu kwa bidii.
Na hivyo wiki hii tulikuwa na masomo au semina kwa ajili ya kuwaelimisha watu juu ya kufanya kazi, lakini pia kutumika kwa kazi ya Mungu kupitia kazi tunazofanya, kupitia ofisi tulizonazo, kwamba yale ofisi au kama ni biashara una duka au mahali popote pale unapojishughulisha, tulijifunza kwamba tulibadilishe liwe jukwaa pia la Injili, kwamba kupitia kazi zetu basi Kristo naye ahubiriwe.
Pamoja na hayo, ametoa wito kwa washiriki kutumia mitandao ya kijamii ili kuwafikia watu wengi zaidi.
Na masomo haya yanaendeshwa kwa njia ya mtandao. Hapa Golani tumeendesha kwa njia ya mtandao hizi semina. Tumeshangaa matokeo yake yalikuwa ni makubwa. Kuna watu ambao hawapati nafasi ya kwenda kanisani, walikuwa wanasikiliza mahubiri hayo wakiwa kwenye gari wanatoka kazini.
Nao baadhi ya wanachama wa chama cha ATAPE wamesema uwepo wa semina hizo imekuwa ni sehemu ya kupata maarifa pamoja na kutoa wito kwa watu kujiunga na chama hicho.
Saidia sisi wanachama kuamka na kuhamasika kutumia talanta, vipaji, taaluma na rasilimali zote tulizopewa kwa ajili ya kazi ya Injili, lakini pia kazi ya ustawi wa jamii na ustawi wa mtu binafsi.
Tumepata maarifa ya kibiashara, maarifa ya kiuchumi, lakini pia tumepata neno la Mungu.
Nahamasisha wakina mama wote kanisani, mshiriki mmoja mmoja, tufanye ujasiriamali kwa bidii ili kufanikisha utume.
Semina hizi imekuwa ni sehemu ya kuandaa washiriki kujihusisha katika kuifanya kazi ya Mungu pamoja na kujiandaa na mkutano mkubwa wa Njombe Net Event. Nikiripoti kutoka hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Golani jijini Dar es Salaam, mimi ni Samuel Paul, Hope Channel Tanzania.
Shukrani Samuel Po kwa taarifa hiyo kutoka hapo jijini Dar es Salaam. Na tuelekee pale mkoani Kigoma ambapo idara ya huduma za vijana katika kanisa la Adventista wa Sabato mkoani Kigoma zimeamka ili kuhakikisha zinafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu kwa kuhubiri Injili kwa watu wa mataifa na kuwavuta wengi kwa Kristo. Gadislaus Ezekiel kutoka Kigoma na taarifa zaidi.
Mikutano hii imeongozwa na mkurugenzi wa idara ya vijana, chaplaincy na mziki wa Kiadventista Conference ya Magharibi mwa Tanzania, Mchungaji Ibrahimu Msimu, ambapo pamoja na mambo mengine amesisitiza vijana kuwa chachu wa kufanya matendo mema na kuwa kielelezo kwa dunia katika kuhubiri Injili ili watu wengi waokolewe.
Twende tukiwa na kusudi, tukiwa na moto, ili tuwalete vijana wenzetu kwa Yesu Kristo. Maana kuna vijana wanalia, vijana wanavuta bangi, vijana wanapiga nini? Mirungi, vijana wamezama. Ni wakina nani watakaowaokoa? Ni sisi jeshi la Yesu. Maana Mungu ameleta idara hii kwa mambo mawili tu, wao waokolewe na kuwaokoa wengine. Hilo ndio kusudio kubwa, hiyo ndio target ya Mungu, kuwaleta vijana. Vijana ni silaha ya Mungu iliyoandaliwa kusambaratisha mabomu ya shetani. Na unapoikataa unamkubali shetani alishambulia kanisa. Nasi vijana tunasema hatutakubali. Lazima kazi ya Bwana isonge mbele, maana ndicho chombo pekee kilichoitwa kutangaza habari njema za Yesu Kristo.
Kongamano hili la vijana limeenda sambamba na ubatizo ambapo watu 7 wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakijiandaa kuifanya kazi ya utume kwa ukamilifu.
Na ukilinganisha kwa sasa tumejiwekeza kwenye mradi muhimu wa kutengeneza idara ya vijana kuwa chachu na chombo muhimu kabisa cha kuwafikia hao vijana kuwaleta katika kanisa la Bwana. Sasa tochi ya Kristo imewamulika na kuwataka iwavute kuwaleta kwa Yesu kwa ajili ya utume. Kwa hiyo Kalela ni moja ya maeneo ambayo yatafanya kazi ya utume kwa nguvu, na tunawaalika. Tutaanza na net event ambapo vituo vitakuwa kila mahali kuwafikia watu wote. Kwa hiyo nitoe wito kwamba watu tumpokee Yesu, maana ndiyo mahali pa usalama wetu.
Vijana wenyewe wametoa wito wa kuwa tayari kuifanya kazi ya Mungu na kuachana na uovu ili kuhubiri utume kwa watu mbalimbali.
Tumejipanga kwa ajili ya kupeleka utume kwa watu wote, na zaidi tukiwa na malengo mbalimbali katika kufikia ulimwengu kwa namna mbalimbali, hususan kwa njia ya kutoa misaada, kwa namna ya kufanya mikutano ikiwemo effort za mtaa za idara ya huduma za vijana.
Kwa hiyo tunayo nafasi kubwa, kwa sababu kwanza tuna nguvu za mwili, lakini neno la Mungu linakaa ndani yetu. Kwa hiyo sisi kama vijana tunayo nafasi ya kuifanya kazi ya Mungu kwa sababu tuna nguvu. Na
Kitabu cha Mathayo 28 ilivyotuambia kwamba enendeni mkawafanye wote kuwa wanafunzi. Hawakuambiwa tu wazazi wetu, bali tumeambiwa na sisi vijana tuingie shambani tukaifanye kazi ya Mungu, tukawalete vijana wenzetu kwa Yesu. Muda ni sasa.
Kutoka hapa katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Kalela, ambapo kanda ya Munzeze kwa idara vijana wamekutana. Mimi ni Kadislaus Ezekieli, Hope Channel Tanzania.
Shukrani Kadislaus Ezekiel kwa taarifa hiyo kutoka hapo mkoani Kigoma. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, habari yake Kadislaus Ezekiel yatupeleka katika mapumziko mafupi. Nikukumbushe tu hii ni habari na matukio ya wiki ya kanisa la Waadventista wa Sabato tuliokukusanyia kwa juma hili. Tunaenda katika mapumziko mafupi, rejea kwako hivi punde kwa habari na matukio zaidi.
Je, unatafuta shule bora kwa ajili ya mtoto wako? Karibu shule ya sekondari The Voice iliyopo Usa River mkoani Arusha. Shule inatoa elimu ya viwango vya juu, walimu wenye uzoefu na kujituma, mazingira rafiki na salama kwa mwanafunzi, nidhamu na malezi bora ya kitabia. Shule ya The Voice ina michepuo ya sayansi, sanaa na biashara. Shule inaendeshwa kwa maadili ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Usikose nafasi hii, jiunge nasi leo na mpe mtoto wako elimu itakayomfungulia milango ya mafanikio. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0767321084 au 0788636098 au tuandikie kupitia tvsboard@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.
Miaka 2000 iliyopita Yesu aliingia katika maji ya mto Jordan, alibatizwa na mbingu zikafunguka. Sura mpya katika mpango wa wokovu wa Mungu ikaanza.
Roho Mtakatifu alishuka na utume ukazaliwa, utume ambao ungeenea katika vizazi, mataifa na mioyo ya watu.
Kutoka kwa kiongozi mmoja na wafuasi wachache.
Leo utume huu umeenea kwa waumini zaidi ya milioni 23 ulimwenguni kote na zaidi ya milioni 6 katika divisheni yetu.
Leo kanisa la ulimwengu linaingia katika zama mpya, si tu kuadhimisha miaka 2000 ya utume, bali kuishi utume huo.
Hii siyo hadithi ya kutazama, ni wito wa kuitikia.
Watoto na vijana,
wanawake na wanaume.
Ukweli ni kwamba ujumbe wa malaika watatu ambao umerekodiwa katika Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 mpaka wa 12 unatualika wote tuwe sauti moja ili ulimwengu usikie sauti ya matumaini ya kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili.
Je, uko tayari?
Sauti moja, utume kwa wote.
Shukrani kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika habari na matukio ya wiki hii ya kanisa la Adventista wa Sabato tuliokukusanyia kwa juma hili, na tunaelekea pale mkoani Rukwa. Wazazi na walezi wameaswa kuzingatia hatua kwa hatua makuzi ya watoto wangali mapema ili kuweza kupata kizazi kilicho bora kwa kanisa na jamii kwa ujumla. Sharifa Mgalulo anatujuza zaidi.
Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa idara ya huduma ya watoto Union ya Kusini mwa Tanzania alipozungumza wakati wa semina ya idara ya huduma za watoto 2026 yenye kauli mbiu inayosema kufungamana katika uinjilisti na uwakili kwa watoto, ambapo amesema ili watoto waweze kukua vyema ni wajibu aandaliwe mapema.
Tafiti na machapisho mbalimbali juu ya ustawi wa wanadamu hudhihirisha kwamba kile mwanadamu alivyo ni vile alivyoruhusiwa kutenda na kufundishwa umri wa 0 mpaka miaka 7, akakifanyia mazoezi umri wa miaka 8 hadi 12. Hivyo vikiimarishwa ndivyo mtu mzima anavyoweza kutenda na anavyoweza kubeba wajibu, anavyoweza kuwa na faida au asiwe na faida katika jamii au katika maisha yake binafsi. Na hivyo sasa msisitizo mkuu katika semina hizi imekuwa kufungamana katika uinjilisti na uwakili kwa mtoto. Maana yake ni nini? Kwamba sisi sote kuanzia wazazi, wazee wa kanisa, wachungaji, viongozi wa kanisa, tunapaswa kuungana pamoja kuona ustawi wa mtoto na kuweka mkazo kwa vitu muhimu ambavyo vinatakiwa kufanywa ili mtoto aweze kukua akiwa timilifu, akiwa kamili, akiwa thabiti, anayeweza kujitawala, kuwajibika kwa ajili ya ustawi wa maisha yake, maisha ya jamii, maisha ya kiroho na hatimaye ufalme wa mbinguni.
Mchungaji Emmanuel Andrew, mkurugenzi wa vijana chaplainsia na muziki, pamoja na Dr. Livingstone Kingu, mkurugenzi wa idara ya huduma za afya, wote kutoka Union ya Kusini mwa Tanzania, wametoa rai kwa wazazi kuzingatia hatua muhimu za makuzi kwa watoto.
Kwa matokeo chanya.
Tumekuwa na mkutano huu maalum kwa makusudi makubwa kabisa kuona namna ambavyo kama kanisa tunaanza kumwandaa na kumjenga na kumfundisha mtoto mambo yanayohusiana na utume na uwakili. Maana utume ndio kusudi hasa la kanisa, na kanisa linaanza na watoto pia. Matazamio yetu ni kuona mabadiliko makubwa juu ya ibada kwa watoto wetu na namna ambavyo wanaweza wakafungamana katika swala zima la utume, bila kusahau kuwafanya wao wenyewe kuwa wanafunzi.
Idara ya huduma za afya inaangalia kwa karibu sana watoto na malezi yao, hasa katika muktadha wa afya zao. Sisi kama watoto tunategemea ya kwamba tulelewe kwa mifano. Kwa hiyo tunategemea kwamba sisi kama wazazi tunapokuwa katika kuwafundisha watoto, maisha yetu ndiyo yatakayoaksi jinsi ya watoto hawa kutuiga sisi, maana watoto tabia yao wenye kuiga. Kwa hiyo ulaji wetu, mavazi yetu, namna tunavyoongea, tunavyotumia mitandao na jinsi ambavyo tunafanya mazoezi au tunavyokula inategemeana sana na jinsi tutakavyofanya na kuwaambukiza watoto wetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa jimbo la Ziwa Tanganyika, Mchungaji Steven Ngusa amesema.
Tunapoelekea sasa ni kuyahimiza makanisa yaweze kuendeleza hii program ili watu wakapewa mafunzo, wazazi, viongozi na watu wa aina mbalimbali ambao wanashughulika na watoto kule kanisani, kama neno la Mungu linalosema katika Luka 2 mstari wa 52, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Hiki ndicho kilele cha maisha ya watoto, wampendeze Mungu na wanadamu.
William Msukuma, katibu wa mtaa wa Laela, pamoja naye Esther Ntinda, mkurugenzi wa idara ya watoto kanisa la Jangwani mtaa wa Sumbawanga, nao wamesema kupitia semina hizo zimewajenga vyema katika malezi bora ya watoto.
Viongozi wetu wameweza kuielezea idara ya watoto vizuri namna ambavyo watoto wanatakiwa kuangaliwa kwa umakini na ulinzi thabiti katika ulimwengu ambao umekuwa na changamoto nyingi. Na kipekee sana ni kwamba malezi sahihi yanapatikana kupitia neno la Mungu.
Tumebarikiwa sana kwa sababu katika semina hizi tumepokea ujumbe ambao ni wa muhimu hasa kuhusiana na malezi ya watoto. Ninaamini ya kwamba kila mtoto atapata faida kubwa kwa ajili ya kuyaelewa mafundisho haya, na pia viongozi wa kanisa wataweza kuyasimamia kwa nguvu, kwa sababu tumeona kanisa bila kuwa na watoto baadaye hatuna kanisa la huko mbele.
Nikiripoti kutoka Sumbawanga, Rukwa, mimi ni Sharifa Mgalulo.
Shukrani Sharifa Mgalulo kwa taarifa hiyo. Tutoke hapo tuelekee pale mkoani Mtwara ambapo kufuatia uzinduzi wa kisima cha maji katika kundi la Minyembe mkoani Mtwara, mchungaji wa mtaa wa Mtwara Jacob Masunga amesema huduma ya maji katika kijiji hicho itaimarisha na kuleta uhusiano mzuri baina ya wanakijiji na waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kutoka mkoani Mtwara, Maro Narok ana taarifa zaidi.
Akizungumza na Hope Channel Tanzania, mchungaji wa mtaa wa Mtwara Jacob Masunga amesema kisima hicho kitaleta uhusiano mzuri baina ya wanakijiji na kanisa la Adventista wa Sabato na kuwakaribisha wanakijiji wa kijiji hicho kutumia maji hayo ikiwa ni chanzo cha uhusiano mzuri.
Leo tumekuwa na tukio kubwa la kuzindua kisima cha maji hapa Minyembe. Kwa nini Minyembe? Pembezoni mwa mtaa wa Mtwara kuna vijiji vingi kama vile Moma na Riendele na vingine vingi, lakini tumeona tulete huduma hii ya maji hapa Minyembe kwa sababu ya uhaba wa huduma ya maji. Kina mama wengi wanahangaika, wanaenda mbali kutafuta maji na maji yenyewe yanayopatikana ni ya chumvi, na tunamshukuru Mungu kwa huduma hii. Maji haya ni masafi salama. Ya huduma hii ya upatikanaji wa maji safi na salama katika kijiji hiki cha Minyembe kinarahisisha pia mahusiano, integrated formation, kwamba tunatengeneza urafiki wa karibu, maana hatuogopani kati ya jamii ya mama mdogo pamoja na Waadventista wa Sabato, na hivyo inakuwa virahisi kupenyeza Injili kwa kufanya urafiki.
Maana huduma inapatikana bure. Kwa hiyo mtaongea, mtabadilishana mawazo na hatimaye utaalika katika sabato za wageni au katika ibada. Kama hivi leo tumekuwa na watu 119. Kwa hiyo imekuwa ni sabato ya pekee na masomo yametolewa mazuri na watu wanaendelea kutafakari. Polepole huwezi ukajua mwisho wa siku utakuwa na kanisa kubwa hapa Minyembe.
Naye mzee kiongozi wa kanisa la Adventista wa Sabato Mtwara, Daniel Joshua, ameshukuru chama cha wanaume AMO kwa kujitoa kusimamia ujenzi wa kisima hicho na kusema kuwa lengo ni kuhakikisha wanakijiji wa Minyembe wanapata maji safi na salama, lakini pia kuleta matengenezo na wokovu kwa wanakijiji, na kisha kutoa wito kwa waumini kuendelea kusapoti kazi ya Injili.
Tupo katika uzinduzi wa kisima chetu cha maji ambacho kimesimamiwa na chama cha AMO ndani ya kanisa letu, chama cha wanaume, kwa kiasi kikubwa, na kwa kweli uzinduzi huu umekamilika kwa mafanikio makubwa. Maji yaliyopatikana ni fresh water kabisa, ambayo kwa kweli lengo limefikiwa. Niseme tu kwa ujumla kwamba malengo ya kuchimba kisima hiki, moja ni kuleta utangamano kwa wenzetu wanaozunguka eneo hili, lakini pia kutimiza lengo lile, kuisapoti serikali huduma ya maji safi vijijini, na kwa kufanya hivyo tafsiri yake lengo mahususi la uinjilisti litafikiwa. Watakapokuwa wanakuja kupata huduma ya maji, tunapeana elimu ya afya, tunapeana elimu ya dini, na katika yote lengo kuu ni kuelekea katika lengo lile kuu la uzima wa milele. Labda nitoe wito kwa jamii inayozunguka eneo hili, makanisa mengine nje ya Mtwara na vyama vingine ndani ya kanisa na hata nje ya kanisa, waendelee kusapoti kazi ya Injili kama ambavyo AMO wamesimamia kwa asilimia kubwa, wamewezesha hili, na vyama vingine ama makanisa mengine nje ya Mtwara pia wanaweza kufadhili. Eneo la kanisa la Mtwara linasimamia maeneo mengi sana. Kwa mfano kutoka hapa tulipo mpaka kufikia kanisa mama, hili ni kundi la Minyembe, ni zaidi ya kilomita 25. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo kazi bado ni kubwa. Tunahitaji sapoti kubwa kutoka kwa wadau mbalimbali, nasi tutaliratibu ili watu wengi waweze kupata huduma hizi, na kubwa zaidi watu wengi wamuone Yesu.
Wanakijiji wa Minyembe pia walikuwa na machache ya kusema, ikiwemo kutoa shukrani kwa kanisa la Adventista wa Sabato na kutoa rai kwa wanakijiji kutunza vyanzo vya maji ili maji yapatikane kwa wingi.
Mimi Selemani Ali Matunda natoa shukrani sana kwa kanisa letu ili kwa ajili ya kutuletea maji ili tufanikishe kirahisi. Rai yangu wanakijiji lazima niwaelekeze watunze hii nani kisima hiki, watunze sije vikaharibika vitu afu vikatutia hasara.
Mi naitwa Julieta Godian, natokea kijiji cha Minyembe, mtaa wa Majengo. Natoa shukrani, Mungu awabariki, maana tumepitia changamoto nyingi kwa ajili ya maji, lakini kufikia leo hii kupata maji ni jambo la kumshukuru Mungu. Na pia nawaomba wanakijiji wasiweze kuharibu hiki kisima au hili bomba, maanake tulikotoka ni mbali. Tufanye kama cha kwetu ili tuendelee na zaidi, ila tukifanya vibaya itakuwa kama tunajikomoa sisi wenyewe, hatuwakomoi wale waliotufanyia miradi ya maji. Ina maana wabarikiwe zaidi na zaidi, na sisi tukitumie kama cha kwetu, tukilinde na Mungu atatubariki.
Nikiripoti kutokea Mtwara, Aroko Malon, Hope Channel Tanzania.
Shukrani, na tutoke hapo tuelekee pale mkoani Mbeya ambapo washiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato wameaswa kuendelea kuwiwa kufanya kazi ya Mungu katika maeneo mbalimbali ili waweze kupata baraka. Kutoka mkoani Mbeya, Stumai Mbawala ana taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mhazini wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini, ndugu Gahadi Mwanansoka, aliyokuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kitabu cha utume, uzinduzi wa kisima cha ubatizo sambamba na kisima cha jamii uliofanyika katika kanisa la Adventista wa Sabato Ararati lililopo mtaa wa Isyesye jijini Mbeya.
Napenda kumshukuru Mungu sana katika siku hii ya leo ambapo tumeweza kukusanyika mahali hapa kwa lengo la kumtukuza Mungu katika ibada takatifu. Wito wangu ni kwamba leo hii wewe unayenitazama, hebu uwiwe kufanya kitu kwa ajili ya kazi ya Mungu, maana huduma hii imekuwa ni huduma ya baraka. Watu hawa wamechimba kisima zaidi ya mita 60 chini, lengo kutoa huduma kwa jamii kupitia kanisa.
Naye mchungaji wa mtaa wa Isyesye Bwana Godson Mbuguni amesema Mungu anatamani tufanye kazi yake kwani hatujaitwa duniani kwa ajili ya kupumzika.
Wito wangu ambao ningezungumza na msikilizaji na mtazamaji mahali popote alipo ni huu, kwamba Mungu anatamani tumfanyie kazi. Hatujaitwa tu kwa ajili ya kupumzika hapa duniani, sio mahali pa kupumzikia, ni mahali pa kufanya kazi. Kwa hivyo kama Mungu ametuita kama waumini, tufanye kazi ya juhudi, ya bidii, ili kubadilisha mazingira ambayo Mungu ametuitia kwa ajili ya utume ambao Bwana ametupatia. Leo tumekuwa pia na uzinduzi wa kitabu cha utume pamoja na kuzungumzia mambo ya sauti moja katika utume, usomaji wa maandiko, kujikita katika neno. Lakini sio hivyo tu, tumekuwa hapa na uzinduzi wa Njombe Net Event ambayo inakuja hivi karibuni.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Rusako Mwahori, ninachunga kanisa la Pentecost Holiness jirani kabisa na kanisa la Wasabato. Ninawashukuru wachungaji, watumishi wa Mungu kwa kunipa heshima ya kunialika kuja kushuhudia tendo hili la kuweka wakfu mimbari na kisima cha ubatizo. Ninawashukuru sana.
Victor Kalinga ambaye ni mzee wa kanisa wa Ararati amesema lengo la kuchimba kisima cha jamii ili kiweze kusaidia katika shughuli za binadamu.
Na kubwa zaidi ni kwa ajili ya maji, ambapo tumechimba kisima cha mita 60 kwenda chini ardhini kwa ajili ya matumizi ya binadamu.
Tunamshukuru sana Mungu kwa namna ambavyo ametutendea makuu ambayo kwa maneno ya kibinadamu tunaweza kushindwa kuyaeleza, maana tulipata wazo na mchungaji alivyokuja, mchungaji Godson kwa mara ya kwanza mwaka huu alitupa wazo la kwamba tunahitaji kujenga kisima, tunahitaji kujenga kibweta, tunahitaji kujenga kanisa, lakini ilikuwa ni jambo gumu sana. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba kazi hii imefanyika kwa uweza wake, maana Mungu ametutendea yaliyo makubwa ambayo hatukustahili hata kuyaona.
Naye Tamari Omari ni mshiriki wa kanisa Adventista wa Sabato Ararati ameonyesha furaha yake katika uzinduzi kwa kusema,
Ni swala ambalo yani kwa kweli tumelifurahia mno mno kiasi kwamba yani tunashindwa hata tueleze vipi, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu haya yote yamefanyika chini ya uwezo wake. Pasipo yeye tusingeweza, lakini ni namna gani ambapo tunaona kabisa kwamba watu watamjua Mungu kwa kupitia vitu hivi vilivyotendeka katika siku ya leo.
Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Stumai Mbawala wa Hope Channel Tanzania.
Shukrani Stumai Mbawala kwa taarifa hiyo kutoka hapo mkoani Mbeya. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania popote pale ulipo, habari yake Stumai Mbawala kutoka mkoani Mbeya inatuhitimishia habari na matukio ya wiki hii yaliyokuwa yanahusu kanisa la Adventista wa Sabato ambayo tumekukusanyia kwa juma hili. Na nikupitishe kwa muhtasari kwa yale ambayo tumekuwa nayo hii leo. Kanisa la Adventista wa Sabato limesema lina wajibu wa kuwahudumia watu wenye mahitaji maalumu. LTF imezindua mpango wa makuzi ya watoto kiroho kupitia programu inayojulikana kama Begi Langu la Kanisani. Na idara ya wanawake jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania SEKI wamefanya kongamano la maalumu la maombi katika kanisa la Adventista wa Sabato Kigogo Fresh jijini Dar es Salaam. Na mpaka kufikia hapo katika habari na matukio ya wiki hii sina la ziada. Shukrani kwa kutenga muda wako wa thamani ukiendelea kufuatilia matangazo haya. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Abishagi Mpoki na kutakia wakati mwema.